Wananchi wa Iyala kweli ni uhakika na ukweli. Mwana we Bahati uruje uro nalinga nalimbona hapo ichisangu napoli. Ila sasa haya mambo yote yatumikie kweli. Tunanyanyasika kweli. Mtu anakamata ng'ombe za mtu zilikuwa hapa nje, ila ziko pembeni kidogo, anaweka kwenye nini? Kwenye hifadhi. Hiyo ni kweli, sio vita hiyo? Au kwa sababu hatuna bunduki? Tungekuwa na bunduki tungefanya. Ili simamie kweli.
Serikali inalaumu kwamba sisi wanakijiji wa Iyala ndio tunaozuia maji hayafiki kule kwenye bwawa la mto wanakotaka kutengeneza bwawa la mto Nyerere huko Ruaha. Lakini ukianza kuangalia, sio wanakijiji wa kijiji cha Iyala ndio tunaozuia maji yasifike kule kwenye Ruaha.
Watoto wetu wamekamatwa na kupigwa wakiwa mashambani wakati CCM ipo inawatazama. Tunalia, tunakwenda mahakamani, watoto wamekamatwa wakiwa mashambani mwao. Tunahitaji mama ufanye kazi bila kuwatazama wa baba kushoto wala kulia. Mama lia kwa ajili ya watoto wako. Tuna maumivu makali sana. Tumeshindwa saizi, hatuna hata sehemu ya kulima. Tuna watoto wengi, ardhi tunanyang'anywa. Na hawa watoto tunaambiwa tuwapeleke shuleni, watasoma na nini? Na nafasi zinatakiwa watoto wasome ili wapate kazi, ili taifa letu liendelee. Nitawasomesha na nini? Mwekezaji anaingia kukamata hao hao watoto wetu wanapigwa wakiwa shambani ili tuweze kupata maslahi, alafu tunanyang'anywa ardhi.
Tunashukuru sana kwa kutufikia leo. Sijui tusemeje, hatukutegemea tunayaona leo kwa wewe mama yetu. Una muda mchache kufika bungeni, lakini tuliyoyasikia ni makubwa, na ndiyo maana kuona watu wengi leo wana furaha, furaha yao ambaye walioyaona ulioongea bungeni kwa muda mchache, ndiyo maana watu wana furaha. Mengi yameelezwa, lakini mimi nataka niseme hivi, leo sisi tulipo hapa tuna changamoto, tunashindwa hata la kuelewa. Huku tunafukuza Mtamata na TANAPA, huku tunanyang'anywa na mwekezaji. Sasa hivi tunajishindwa, sijui twende wapi. Kila sehemu yoyote ambaye hiyo sehemu ingibaki hata ingilikuwa iwe msaada kwetu, nayo tunanyang'anywa. Naona sasa lile lile linatupa shida, sababu kuna sehemu ambaye iliyonyang'anywa tunaelewa ni ardhi yetu. Sisi hatuna sababu na shamba la shirika la kutoka muda. Tunasikitika mashamba ambaye tulionyang'anywa tena nyuma wakati shirika limeshaanza.